Habari na wale wanaotutazama kupitia Azam TV pale nyumbani wamepata content ya kutosha. Sasa turudi kwenye upande wako. Kwa niaba ya wachezaji, kwa kifupi tu, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Mtibwa Sugar kesho?
Habari za asubuhi. Nikiwa kama mwakilishi wa wachezaji wenzangu, tumejiandaa vizuri kwa sababu tunahitaji pointi 3 katika mchezo huu ili kujiweka na katika nafasi nzuri ya kugombania ubingwa katika msimu huu.
Asante. Habarini za asubuhi na karibuni katika mkutano huu kuelekea mchezo namba 93 wa Ligi Kuu ya NBC. Mchezo kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao Mtibwa Sugar. Utakokwenda kufanyika kwenye uwanja wa Azam Complex kesho kuanzia majira ya saa 12:30 jioni. Tunazungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili ambapo watakwenda kutueleza namna ambavyo klabu zao zimejiandaa kwenda kushiriki mchezo huo. Tupo na kocha Miguel Gamondi pamoja na mlinda mlango wa timu ya Young Africans Sports Club Aboutwalib Mshery, ambao nadhani wako tayari kutueleza vile ambavyo klabu imejiandaa kwenda kuwavaa Mtibwa Sugar hapo kesho. Welcome coach, it's your time now to explain how your team have prepared ahead of this clash versus Mtibwa Sugar tomorrow.
Good morning, thank you very much. We cannot complain, we prepare well. We have a very good week to recovering after the long trip we did in Ghana and to prepare well this game. As you know, we have some suspended players, some injury players, and for sure we try to do our best tomorrow. We respect the opponent. We need to think in tomorrow's game, and always our mind is in Wednesday. We have a very crucial game as well. For that, I say we happy to have this week, full week to training and prepare well the team.
Thank you coach. Nakaribisha maswali matatu kwake Mwalimu Gamondi. Tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema.
Kama nilivyoanza kusema hapo mwanzo, sababu mpaka sasa hivi hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunaenda kama kuheshimu Mtibwa kwa sababu sio timu ndogo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Swali la pili na la mwisho kwake Mshery, kabla tujawakaribisha Mtibwa Sugar. Asante sana, tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana.
Thank you coach.
Thank you very much.
Akijibu swali la mwanahabari mpaka tumelazimika tusimuulize swali jingine kwa sababu